Kuna jamaa mmoja alikutana naye jana anaitwa Bwana Ombok, aliniambia nipashe ujumbe kwa majirani. Aliniambia, tafadhali Gidi, najua kipindi chako na Ghost huwa mnaelimisha wanajambo na wananchi kwa jumla. Kwa hivyo nasema niambie majirani ambao wana fitina na kimbelembele wakome, karibu wamharibie ndoa juzi.
Seriously.
Anasema mke wake alikuwa ameenda safari ya mbali. Sasa unajua wakati mke wake hayuko huwa kuna wanaita wale mama wa kuosha nguo.
Yes.
Sasa jirani wake alisikia akiambia mama wa kuosha nguo ati nishatoa nguo zote kuja. Sasa yule jirani akapigia mke wake ati nimesikia akiongea na mama fulani, anamwambia ametoa nguo zote kuja. Sasa imekuwa kesi, anasema imekuwa kesi kwa nyumba yake bwana. Na anasema alikuwa anasema nimeshatoa nguo zote kuja, si ni nguo za kufua jameni.
Ai. Hiyo si fitina.
Hiyo ni fitina ndugu yangu bwana.
Si fitina, inategemea na context.
Hapana.
Vile unaweka maneno yako.
Alikuwa anaongea visoft.
Hapana.
Alisema nimeshatoa nguo zote kuja.
Yes.
Hakusema nimeshatoa nguo zote.
Hakumalizia sentensi Gidi bana.
Na ni mama wa kuosha jameni.
Ya hapana.
Ametoa nguo zioshwe.
Hata kama ni mimi ningeshtaki. Ningeshtaki kwa mke wake bana. Angemalizia.
Aseme namna gani?
Nimeshatoa nguo zote njoo ufue.
Oh, angesema njoo ufue.
Kwisha bwana, hata ukiambiwa hivyo bana utashtuka bana jamani.
Haya, hiyo ni mambo ambayo ilifanyika na I hope majirani wa fitina na kimbelembele wameweza kupata ujumbe.